Mpoto, habari yako?
Salama.
Salama. Kwanza tukianza ni umefunga safari Dar es Salaam mpaka hapo, umeona haiwezekani mpaka uje umuage kiongozi wetu. Kwa mara ya kwanza taarifa umezisikia, ulikuwa maeneo gani na nini kilikuja kichwani mwako?
Taarifa nimesikia nikiwa kwenye kampeni ya Nyumba ni Choo. Nilikuwa Kigoma. Kama unavyojua kwamba tuko kwenye utekelezaji wa kampeni ya usafi wa mazingira na ujenzi wa vyoo nchi nzima. Kwa hiyo tulikuwa mkoa wa Kigoma, ndio tulikuwa tunamalizia mkoa. Kwa hiyo ilikuwa imebakia wilaya moja ya Uvinza. Kwa hiyo njiani usiku, wakati tuko tunaelekea Uvinza sasa, ndio nikapata hizi taarifa. Kwanza sikuamini, nilishtuka kwanza sana, nikaona kwenye mitandao, baadaye watu wakaniambia kama uko kwenye TV angalia na nini, nikawa siamini, lakini baadaye zikaanza kuelewa, lakini pia tukaanza kupata simu kutoka serikalini na wizarani, tukaambiwa hebu stop kwanza hapo hapo mlipo, tusubiri maelekezo, lakini sikuamini. Yaani unajua kwanza mpaka hapa tunavyoongea mimi na wewe sio kama naamini, yaani unajua mwamba
Kwa hiyo tukiwa tunaendelea hapo hapo, umepata nafasi ya kufanya kazi na serikali hii. Sisi kama Tanzania tumempoteza rais wa namna gani?
tumempoteza rais mwenye maono, rais mwenye uthubutu, rais ambaye yeye alikuwa anataka kushughulikia mindset. Aligundua tatizo la binadamu, tatizo la wananchi wake anaoongoza liko kwenye ni psychology problem, ni swala la mindset. Ndio maana alikuwa kama mwalimu pia wakati anafanya kazi zake, lakini pia bado alikuwa anafundisha, anawaambia watu kwa nini nimefanya hiki na kinawezekanaje na kwa nini kinawezekana. Kwa sababu kuna mazingira ambayo ulikuwa unamuona anafanya yanabeba lawama. Kwa mfano alipofanya maamuzi ya kununua ndege, na sio kununua ndege tu, kununua ndege kwa fedha za ndani, cash, jambo ambalo halijawahi kufanywa na mtu yoyote Afrika. Si kwamba ana fedha nyingi, lakini anataka kuwaonyesha kwamba watu kama tutaamua kulipa kodi, tutaamua kuwekeza, yes we can, tunaweza kununua. Lakini maamuzi makubwa alofanya pia katika mradi kama wa umeme wa Rufiji, ni mradi ulikuwepo ukatoka historia, mazingira yake, kama mtu ambaye hauna uthubutu hauwezi kuimplement ule mradi. Lakini kufanya maamuzi ya kutaka kuwa na treni ya umeme kwenye nchi ambayo ilikuwa inaonekana ina changamoto ya umeme kukatika na nini na nini, lakini akasema inawezekana kwa sababu umeme tayari kashaandaa mazingira ili jambo. Kwa hiyo ni mtu fulani alikuwa na maono, alikuwa anatekeleza majukumu yake, lakini at the same time anafundisha kwa nini ili jambo linawezekana. Unaona leo Watanzania tunalia, lakini Watanzania ametuachia kitu kikubwa kwa sababu amefungua mindset zetu. Leo hii mimi, wewe utakuwa shahidi kwamba zamani nchi jirani tulikuwa tunaogopa sana, kisa hatujui Kiingereza tu. Unaenda kwenye interview, unaambiwa utafanya interview na mtu wa nchi jirani, unatetemeka kwa sababu unajua ataongea Kiingereza. Kumbe swala sio lugha, swala una content kiasi gani kwenye akili yako. Lakini pia alipotaka kuonyesha kwamba Kiswahili ni lugha inayojitosheleza kwa kufundishia na misamiati yake. Mimi unaona tunaongea mimi na wewe, nikiamua kuelezea kuhusiana na Magufuli tunaweza nikamaliza ratiba yako na kipindi chako chote kikabakia, kwa sababu alipokuwa anaelekea alikuwa sasa anaenda kukita mizizi. Unaona aliposema kwamba somo la historia na uzalendo lifundishwe mashuleni, pale ndo alikuwa anaenda kuua, kwa sababu watu wengi walikuwa wanafanya vile vitu, wanafikiri anafanya kwa utashi wa kisiasa, kumbe yeye alikuwa anataka kuweka base, kurudisha yale maisha ya kwamba Kibanga alimpiga mkoloni na mkoloni kweli alipigwa. Watu wajue kweli Kibanga alimpiga mkoloni, mkoloni alitandikwa. Watu wajue kwamba tunapozungumzia makabila 120, lugha 163, tunaunganishwa na lugha moja ya Kiswahili. Kwa nini hatuichukulii Kiswahili kama mtaji? Kiswahili kwani tunaona lugha ya kawaida? Wewe mwenyewe utakuwa shahidi namna ambavyo private schools zilivyopewa kipaumbele mpaka shule za serikali zikawa zina mwelekeo. Lakini umekuja kuona hapa katikati mwaka jana tu kwamba 10 bora za shule za sekondari pia zimetoka kwenye Kwenye shule za serikali. Kwa hiyo alikuwa ni driver. Lakini mimi nasema, nataka pia niwaambie Watanzania, ile usemi unaosema kizuri hakidumu hauko kwa bahati mbaya. Wahenga wana akili sana. Kitu chochote kizuri huwa hakidumu kwa kiasi. Amemaliza mwendo, amefanya kile ambacho alitakiwa kutufanyia Watanzania. Tulimpenda, Mungu amempenda zaidi, lakini miaka yake 6 aliyotufanyia kazi imetosha.
Tosha kwa Watanzania. Mpoto, ni tukio gani la karibu zaidi ambalo lilikugusa wewe kama msanii ambalo unasema hili piga ua siwezi kumsahau Mheshimiwa Rais?
Yule kwanza ni rais, anaongoza mamilioni ya watu. Niko njiani naelekea Dodoma, ilikuwa tunaenda kwenye kipindi cha fursa, nikapokea simu kwamba Mheshimiwa Rais anataka akukute airport akiwa anatoka kufunga kampeni Mwanza. Anatoka kwenye kampeni, sijui mapumziko au kufunga. Niko Gairo naenda Dodoma. Simu inaniambia hapo hapo ulipogeuza, kesho asubuhi saa 3 Mheshimiwa Rais, mgombea wa urais anataka kukute wapi? Dar es Salaam. Naenda kwenye kazi huku sijui naitwa nini, kule ni hela, huku sijui naitwa nini. Nikageuza, nikarudi, nikaenda airport asubuhi. Statement ya kama unaona kuna picha moja ina trend sana kwenye TV, ina trend sana kwenye mitandao. Alinishika afa akaniongezea na mkono mmoja juu. Alisema maneno ambayo, mimi ni shabiki wako, mimi nakwenda kufanyia kazi nyimbo zako, mimi nakwenda kufanyia kazi nyimbo zako. Na mimi katika maki hapo ndo nimetoa ule wimbo wa Sizonje. Akanambia mimi Sizonje namjua, njoo siku ya Jumatano Ikulu nikwambie Sizonje ni nani, na ili ujue namjua. Akapiga mistari kama mitatu, nyimbo mpya, akapiga mistari verse kama 5 airport mbele ya watu. Na Jumatano aliponiambia niende, nikafikiri naenda kukamatwa, nikaogopa, sikwenda. Lakini nikapata maelekezo mengine niende kwenye mkutano wake wa kwanza ambao alikuwa anaongea na waandishi wa habari Ikulu, niende nikauperform wimbo wa Sizonje. Sasa watu wa protocol wakaniambia Sizonje ni msamiati, kwa hiyo ubadilishe ule wimbo, muite kaka, ita kaka. Nikabadilisha ule wimbo kaka, nikapeleka pale pale Ikulu. Akanambia mimi sio kaka yako, imba wimbo kama ulivyouandika, imba wimbo wa Sizonje, nimekuita hapa wimbo wa Sizonje. Lakini nikaimba, akaniita, akanishika mkono, akaninyanyua. Kama unaona kuna picha ambayo nimeweka kwenye profile yangu, amenishika mkono akasema na kuendorse kwamba you are the best artist ever, you are my artist. Yani aliongea kitu ambacho nikajiuliza, huwa mimi ni nani? Lakini akaniambia najua utaenda, unaweza ukaenda kuwa muoga ukabadilisha, nenda kaandike nyimbo zako kama ulivyokuwa unaandika. Nitaongelea nini? Kwa sababu tulikuwa tunazungumzia swala la uwajibikaji, tulikuwa tunaongea swala la rushwa, tulikuwa tunaongelea swala la utaifa, tulikuwa tunaongelea swala la miundombinu, tulikuwa tunaongea swala la huduma za afya, tulikuwa tunaongea swala la elimu, tunazungumzia swala la nini utaongea. Kwa hiyo kila kitu yeye alikuwa anapiga. Ndio maana ananiambia mimi alisema aliupenda sana wimbo wa Nikipata Nauli. Kwa hiyo alikuwa anachukua verse za Nipata Nauli anatafsiri kwenye utekelezaji. Kwa hiyo nimetukanwa sana, nimeambiwa umenunuliwa, umefanya, lakini sasa mimi sio mnafiki. Kama sina cha kusema sitaki kuzungumza. Kwa hiyo tuzungumze mazuri. Kwa hiyo mimi umetumia sentensi moja hapa kwamba umekuja kumwaga. Sijaja kumwaga, nimekuja kumsindikiza. Mimi sijaja kumwaga, hawa wamekuja kumwaga.
Wewe umekuja kumsindikiza.
Mimi nimekuja kumsindikiza mpaka udongo nitaweka. So anasema naenda watu 10 sijui 20 pale kuzika. Katika wale 10 20 mimi nitakuwemo.
Mrisho Mpoto ni msanii. Labda kuna kitu chochote ambacho umepanga kwa ajili ya kumwenzi mheshimiwa?
Sasa hivi kwanza muache apumzike, tumpumzishe. Unajua ukianza kuzungumzia mipango kabla hujamsindikiza itakuwa ni uongo. Acha tumsindikize, tutafakari. Unajua katika uandishi kuna kizuri cha kawaida, kibaya, kibaya cha kawaida, kizuri. Kwenye uandishi kuna kitu kinaitwa kuvundika. Sasa hivi ukianza tu utaonekana. Tumpumzishe kwanza, apumzike, tutafakari, tuambie Watanzania huyu tuliyempumzisha ni nani. Hicho ndio kitu ambacho nataka niwaahidi. Lakini pia kuwatoa hofu Watanzania kuhusiana na Mama Samia.
Nimefanya naye kazi, nimefanya kazi naye nyingi sana, namjua response zake. Lakini kipimo ni kwamba amewezaje kuwa makamu aliwezaje kuchukua nafasi ya pili ya makamu wa rais kwa mtu kama Magufuli. It means kwamba kuna kitu ndani yake. Yule mwanamke, yule mama sio mtu wa kawaida, sio mpole kama watu wanavyosema. Ni mtu ambaye anajua anachokifanya. Ndio yule ni mama, atawalea na atawaadhibu watu wakifanya makosa.
Asante sana.
Nashukuru sana.